Ambaye ameathiriwa na pamoja na wengine.
Na miaka 18 baada ya ajali ya ndege eneo la Marsabit ambapo watu 14 walipoteza maisha yao wakiwemo wabunge 6 kwenye ziara ya amani kaunti ya Marsabit. Hii leo baadhi ya vijana kutoka eneo hilo wamekusanyika kuwakumbuka waliopoteza maisha yao. Wakizungumza, vijana hao wametaka serikali kujenga eneo la makumbusho kaunti ya Marsabit litakalotumika kwa ukumbusho wa tukio hilo la Aprili mwaka wa 2006. Vilevile wamedai kuwa kufikia sasa bado suala la amani lingali halijafikiwa.
We should have something that remembers these people. We should have a place of convergence where a young man can get into a hall and he remembers Bonaya Godana. He remembers religious reconciliation that Bishop William Wako stood for. At least if we are going to have something like that, it is going to be a transition. It is going to be a conversation that is going to be brought from the previous generation to the current generation and to the future generation.
Like I urge the government to bring something like an organization in our community, in the Marsabit County, for peace initiative, so that our people will know the importance of peace in our community. Like most of the children have lost their parents, their mothers, their fathers, and you see they remain as poor. That's why the poverty continues in our community.
The community looks at them as heroes. The nation looks at these people as heroes. These are people who have gone past the national boundary, and they are termed as the international heroes. So we seek the government to take action and make sure that these people are recognized.
Na bila shaka mtazamaji.